Pride.
Mtu mmoja anaripotiwa kupigwa risasi karibu na soko katika makazi duni ya Kibera katika mji mkuu wa Kenya wa Nairobi wakati maandamano yakiendelea katika jiji hilo. Mwandishi wa habari wa BBC Ferdinand Omondi anaripoti kuwa wafanyabiashara wanapiga kelele kuwa yeye ni fundi mitambo wala si mwandamanaji. Wanasema ni afisa wa polisi ndiye aliyemfyatulia risasi. Mtu aliyejeruhiwa amepelekwa hospitalini kwa pikipiki. Kinara wa upinzani nchini Kenya Raila Odinga amepata uungwaji mkono mkubwa katika eneo hilo. Hili linawadia huku kukiwa na uwepo mkubwa wa maafisa wa usalama kote jijini humo. Upitaji wa baadhi ya barabara jijini Nairobi umekuwa mgumu kwa sababu kumewekwa vizuizi ili kuzuia watu kukusanyika. Upinzani umeitisha maandamano makubwa yaliyopangwa kupinga gharama ya juu ya maisha na kile wanachokiita urais usio halali wa William Ruto. Hii ni Global TV Update na mimi ni Sanifa Khalifa. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook. Utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.